Hivyo katika kanisa, katika ibada zote, katika yote tunayofanya, hakuna kilicho kikubwa kuliko Ekaristi Takatifu. Na ndiyo sababu Wakristo wa kwanza hata pakati ule ambapo walikuwa wanateswa, walikuwa wanahangaishwa, wangeweza kukaa nyumbani wakasali kila mmoja kwa Mungu wake. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Haya ni maneno tuliyosikia katika Injili ya leo na ambayo yanaeleza kinaganaga maana yake Ekaristi Takatifu, kwamba tunampokea Bwana, tunaishi na Bwana, tunampokea Bwana, tunaishi na Bwana. Na ili tumpokee Bwana vizuri, lazima tujitayarishe. Hatuwezi kwenda tu kama unakwenda kula mkate katika hoteli, hapana. Hapana. Sio kama unakwenda kwa mama ntilie, hapana. Hii ni Ekaristi Takatifu. Huyu ni Kristo mwenyewe, ni Mungu mwenyewe aliye hai katika mkate na divai. Siku ya leo kwa kawaida tungeanzia hapa tukazunguka mji mzima, tunatangazia ulimwengu wote juu ya utukufu wa Mungu, juu ya Ekaristi Takatifu. Hiyo ndiyo siku ya Corpus Christi ambao Wasukuma wanaita Bulabo, maana yake siku ya shukrani. Kwa sababu kuna sehemu nyingine hata hilo haliwezekani, lakini sisi linawezekana. Tunaweza bado kukutana kama kanisa, tukaweza kuadhimisha Ekaristi Takatifu, tukaweza kumpokea Bwana, tukaweza kuwa na Kristo aliye hai. Ni shukrani kwa Mungu, kumshukuru Mungu kwamba ametuwezesha, ametulinda mpaka leo, kwamba janga hili ambalo limemaliza ulimwengu, sisi ni akina nani mpaka tuweze kuja hapa sote pamoja hapa bila wasiwasi na kuweza kusali. Ni Mungu tu ndiye anaweza kutulinda, na ni Mungu tu ndiye ametulinda, na ni Mungu tu tunapaswa kutoa shukrani, aliyewaona waja wake, aliyewaona waja wake na akatunusuru, na akatunusuru. Na wakati ule ule tutakapokuwa tunaabudu ndio wakati wa kuomba, kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutunusuru, na sio sisi tu, lakini tunaombea ulimwengu mzima tuondokane na janga hili la korona, tuondokane na janga hili la korona. Hakuna mahali pengine tunaweza kutoa ombi hilo kuliko mahali mbele ya Ekaristi Takatifu ambayo yuko pamoja nasi, mbele ya Mungu wetu. Ekaristi ni Mungu, tunaabudu, tunaabudu mbele ya Ekaristi Takatifu, tunaabudu kwa sababu ni Mungu mtu, nafsi ya pili ya Mungu. Ndiyo sababu tunapoona Ekaristi Takatifu ndiye Mungu wetu ambaye anakuwa katikati yetu, na hiyo ndiyo fumbo kuu, na hiyo ndiyo nguvu tunayokuwa nayo, na hiyo ndiyo nguvu ya kanisa. Hivyo katika kanisa juu ya Ekaristi Takatifu kuna mambo mawili matatu niliyopenda kuyasema. Jambo la kwanza, kwa sababu Ekaristi ni kiini chetu, inabidi kila Mkristo anayejiita Mkristo, anayejitambua kama Mkatoliki, lazima kila Jumapili awe kwenye sadaka takatifu ya misa. Hiyo ndio kitambulisho kikubwa. Yule ambaye haji kwa kanisa kwa sadaka takatifu siku ya Jumapili na siku muhimu, huyo sio mwenzetu. Ndio sababu tunajenga makanisa makubwa haya. Nenda popote pale, nenda Bukoba, nenda Dar es Salaam, nenda Mwanza, nenda Musoma, nenda Ulaya, nenda Chicago, nenda Japan, utakuta makanisa yamejengwa, kwa sababu kila kanisa, kila Mkristo, kila waumini wanaona umoja wao, nguvu zao, uhai wao ni kuja pamoja siku ya Jumapili na kusali na kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Ole wake Mkristo ambaye kwa sababu yoyote ile ambayo kama sio ugonjwa au sio nini, anasema nimefanya nini nini siendi, inakuwa kitu cha mazungumzo baada ya habari. Huyo sio mwenzetu, kwa sababu mwenzetu kiini chake cha kwanza katika Ukristo wake ni kuweza kuadhimisha pamoja na wengine Ekaristi Takatifu.
Na furaha iliyoje akiweza kujongea mbele ya Bwana na kupokea mwili wa Bwana, akajua kwamba na yeye sasa ni mkamilifu katika ukamilifu wa kanisa. Hiyo ndiyo jambo la kwanza. Na yule anayeweza hangoji tena Jumapili, hata siku za kawaida anapopata fursa anakuja, kwa sababu kwake Ekaristi ni uhai. Kwake Ekaristi ni uhai. Anaamka mapema sana na kuja sadaka takatifu ya misa kabla hajaanza kitu chochote. Hapo siku inamwendea vizuri, moyo unatiririka vizuri, moyo unakwenda vizuri, kwa sababu ameanza na Ekaristi takatifu ambayo ndiyo kilele cha imani yetu, ndiyo kilele cha imani yetu. Lakini yule ambaye hata siku ya Jumapili haonekani, huyo sio mwenzetu, huyo hako pamoja nasi. Na yule anayekuja kwa msimu, maanake kwake Kristo ni msimu, na ukienda kule utakuwa msimu, ukienda mbele yake kule utakuwa mtu wa msimu, kwa sababu wewe ulikuwa unasali kwa msimu. Pasaka, sikukuu kubwa, ikinyesha mvua hauji, lakini kazi unakwenda. Mvua ikinyesha unamkuta yuko kwenye kabodaboda na kamwavuli anakwenda, lakini ikinyesha Jumapili kanisani haji, mvua inanyesha. Basi kwako Kristo ni mvua inanyesha, kwako Kristo ni mvua inanyesha, maanake hana umuhimu. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuabudu Ekaristi Takatifu. Mwishoni mwa misa tutaabudu Ekaristi Takatifu, kwa sababu Ekaristi Takatifu licha ya sadaka takatifu ya misa na licha ya kumpokea, bado anabaki katika tabernakulo. Hivyo kila mara anatungoja, tunapotaka kusali tunamwendea na tunamuomba. Sasa bahati iliyoje, tuna kikanisa cha kuabudia kila wakati toka asubuhi mpaka jioni, ambapo Kristo yuko amekungoja. Unapopita pale mbele usikimbie, teremka kidogo, kuja ndani ya kikanisa, abudu, soma. Hata kama una haraka, soma sala mbili tatu mbele ya Ekaristi Takatifu. Yule ndiye Mungu wako, yuko pale, yuko pale. Hivyo tuje kuabudu Ekaristi Takatifu, tuje kusali mbele ya Ekaristi Takatifu, uweze kumpa mambo yako ya siku, mambo yako ya wiki, mambo yako ya juma, uweze kumwomba. Hivyo ndio bahati tulionayo hapa ya kipekee, kuwa na kikanisa cha kuabudia ambapo Ekaristi Takatifu iko mbele yetu masaa yote ya siku, toka asubuhi mpaka jioni, tunaweza kuabudu. Na wakaribisha wote tumombe Mama Maria ambaye alimchukua Kristo kwa miezi 9 ndani ya tumbo lake, na sisi kama tunavyompokea katika Ekaristi Takatifu. Kwa namna ya pekee tunaungana na Mama Maria ambaye alimchukua, na yule aliyemchukua ndiye yule tunayempokea katika Ekaristi Takatifu, ili Mama Maria atusindikize katika kazi zetu, atusindikize katika maombi yetu, atusindikize mahali popote pale tulipo, ili pamoja naye, tukiungana naye, tukishirikiana naye, tuweze kumwabudu yeye ambaye ndiye muumba wetu, yeye ambaye ndiye mkombozi wetu, yeye ambaye ndiye tumaini letu, yeye ambaye ndiye mwisho wetu. Napenda kushukuru Radio Mbiu na Radio Maria ambao wanarusha matangazo yetu haya kwa jina la Mama Maria huyo huyo. Hivyo Mama Maria huyo na wenyewe awape nguvu ya kuendelea kurusha sehemu zote, ili hata ukiwa nyumbani tupate ujumbe huo wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye Mungu na mkombozi wetu, lakini ambaye amejitoa awe pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Tumsifu Yesu Kristo.